Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana na kila mmoja amekuwa akishindwa kujizuia kutokana na vitu hivyo hapo, basi ni kutokana na zile movement za ALIKIBA, ambapo ALIKIBA ameweza kusema kitu kikubwa sana, ambapo aliweza kuposti picha yake lakini kimuonyesha akiangalia chini, lakini pia kidari chake fulani hivi cheusi, na kuweza kupromosha caption ambayo ilikuwa inasema kwamba Monday 18 Januari 2021 Kings Music Records, afu akaweka na Millard Ayo, afu akaweza kuweka Infidel, lakini pia akaweza kuandika King Kiba. So bwana, hapo hapo watu wengi wakiamini kabisa kwamba inawezekana kabisa ALIKIBA anaweza kuja na kitu fulani hivi ambacho kila mmoja hataweza kuamini kwamba anakuja na kitu gani, lakini watu wengi wakiamini kabisa inawezekana ALIKIBA anakuja na bonge moja la nyimbo, ama ALIKIBA anakuja kuzungumzia mahusiano yake ambayo yeye kama yeye amekuwa, ama watu wengi wamekuwa wakiyazungumzia, lakini yeye kama yeye amekuwa akikwepa na hataki kabisa kuyazungumzia. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akiwa na tension nacho, na kila mmoja akitaka kujua kwamba kitu gani ambacho kitaenda ku happen siku ya leo, ambapo leo ndo tarehe hiyo hapo 18, na kila mmoja akitaka kuisikilizia kwa hamu, kwa udi na uvumba, na kutaka kujua kwamba kitu gani ambacho kitakwenda kutokea. So bwana, kila mtu lazima ajue tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo lazima ukubaliane navyo basi ni nani? Basi ni ALIKIBA. ALIKIBA amekuwa akifanya vizuri sana, lakini pia ALIKIBA ni mmoja kati ya watu ambao lazima apewe respect kubwa sana, kwa sababu always akifanyaga kazi bwana zinakuwa zikiwaendea sana watu wengi, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa ALIKIBA ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana ambao hawajawahi kuja kutokea Afrika, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na sauti nzuri sana. Yaani sauti bwana ya ALIKIBA bwana ni moja kati ya sauti ambazo ni nzuri kinanda sana, na ALIKIBA kitu hiko hapo kimekuwa kikimfanya yeye aonekane ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kitu kizuri sana, na kila mtu amekuwa akimpenda sana ALIKIBA kwa kila kitu kile ambacho amekuwa akikifanya. Lakini watu wengi wakiwa attention sana leo katika radio zao na kutaka kujua kitu gani ambacho kitakwenda kutokea kwa upande wa ALIKIBA, na kila mmoja kuonekana kabisa kuvutiwa na kila kitu ambacho kitakwenda kutokea kwa upande wa ALIKIBA. Na kitu hicho hapo bwana kimekuwa ni kitu kikubwa sana, na kila mmoja amekuwa akikisubiria kwa hamu sana, kwa sababu kila mmoja amekuwa akionekana kabisa akiwa na shauku kubwa sana ya kutaka kujua jambo hili hapa. So bwana, ni kama vile jambo ambalo linaenda kufanyika leo pale Clouds FM na Millard Ayo ni kama vile bado halijaeleweka, na kitu gani ambacho anaenda kuongea ALIKIBA bado hakijawekwa wazi kwa upande wake, na kila mmoja amekuwa akisubiri na kutaka kujua kitu gani ambacho kitakwenda kuhappen. Lakini ndio hivyo, King Kiba mwenyewe ameshare wa Allen fans wake ili waweze kucatch on katika amplifier pale Clouds, lakini pia akiwa na Millard Ayo. So vitu ni moto sana, na kila mtu amekuwa akitaka kusubiria kwamba kitu gani ambacho kinaenda kuhappen kwa upande wa ALIKIBA, lakini pia kwa upande wa kila kitu. Lakini pia Mwijaku ni moja kati ya watu ambao waliweza kugusia kitu fulani kutokana na situation ambayo inaenda kutokea kwa ALIKIBA, kwamba kuna neno na inahusiana na mahusiano. Sasa hatujajua mahusiano nyimbo ama mahusiano maisha yake. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kipo kwenye mabano na kila mmoja amekuwa akitaka kukisubiria na kutaka kujua what is going on. Tanasha Donna bwana ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakisifiwa sana kwa kila kitu, na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa Wakipata respect, lakini pia kila mmoja amekuwa akizungumziwa tofauti tofauti kutokana na kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wasichana ambao wako very very well na wako vizuri sana kusema za ukweli, na kitu hicho hapo kimekuwa kikijionyesha wazi sana, na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wako very very smart na pia akieleweka kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, lakini watu wengi wakimsifia sana na kumuita ni mmoja kati ya mabinti ambao ni warembo kusema za ukweli, na kitu hiko hapo kimekuwa hakijifichi na kimekuwa hakijipingi kwa sababu kila mtu amekuwa akimuona the way Tanasha Donna Oketch yupo, lakini pia the way ambavyo amekuwa akiishi maisha yake, unaweza ukakubaliana na mimi hapa na unaweza ukaona kweli watu kitu ambacho wamekuwa akiongea kuhusiana na Tanasha Donna Oketch, lakini pia urembo wake, basi wamekuwa hawakosei kabisa, wamekuwa akiwa sawa na mtu yote lazima pia angekubaliana na mimi kutokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiishi, lakini pia Tanasha Donna Oketch amekuwa akiact. So bwana, kila kitu ambacho kimeweza kutokea katika familia ya Diamond Platnumz, kila mmoja ni moja kati ya watu ambao wanatakiwa kujifunza sana na ni moja kati ya watu ambao wanatakiwa ku appreciate kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea katika mahusiano, kwa sababu watu wengi wangeweza kutelekeza watoto kutokana tu na vile ambavyo wangeona labda hali ya maisha ingekuwa mbaya au kitu fulani kingeweza ku happen kwao. So kitu hicho hapo ndo kingeweza kuwa kibaya sana, ambacho kusema za ukweli bwana, moja kati ya watu ambao wameweza kuleta gumzo kubwa sana basi ni kutokana na vile ambavyo Baba Diamond Platnumz aliweza kukataliwa na familia ya Diamond Platnumz, ambapo mama yake aliweza kukataa katu katu kwamba Diamond Platnumz yule pale si baba yake, na kitu hicho hapo kimeweza kuleta mambo mengi sana na kila mtu akaweza kuongea vitu tofauti tofauti kutokana na situation hiyo hapo, ambapo kila mmoja lazima ajue tu kwamba Diamond Platnumz na Mzee Abdul basi ni vitu ambavyo kusema za ukweli vimekuwa vikiumiza sana watu kichwa na kila mmoja amekuwa haelewi afanye kitu gani. So bwana, kwa sasa hivi ni kama vile Esma amekuwa hana nguvu tena katika familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile kila kitu kimekuwa wazi kabisa na kila mmoja ameweza kukiona the way ambavyo ilikuwa, na kila mmoja lazima tu ameamini kwamba kweli kwa upande wa Esma basi ni kama vile hana chake tena, na kila mtu akitaka tu Esma aendelee kufanya mambo yake na aendelee na mishemishe zake, kwa sababu ni kama vile sasa maji yameenda kuzama, maji yamezidi unga na hakuna mtu yote ambaye angeweza kutaka chochote kile kiweze kuhappen kwa upande wa Esma, bali tu watu wakiendelea kumwambia bye bye, na sasa hivi hatumjui kama vile ni dada wa damu wa Diamond Platnumz. Ndivyo ambavyo vipo, kila kitu kingekuwa na mwanzo na mwisho, watu wote wasingeweza kufanya ama kujua chochote kutokana na maneno ya Esma, lakini kutokana tu na Esma kuweza kuongea kila kitu, basi kila kitu kiliweza kujulikana wazi kabisa na kila kitu kimeweza kuenda kwa watu wote. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukusogezea? So unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuniambia chochote kile, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu hizi hapa zote bana. We are live on Trends, mwambie mwenzako kwamba bana, Da Live yupo kwa ajili yenu.